Mpenzi wangu, kwani kila siku ukinihitaji mie mpaka tuonane, kwani huwezi ukanipigia simu tu?
Mpenzi wangu, sio kama nashindwa kukupigia simu, naweza sana, isipokuwa kuna kitu ambacho katika macho yangu kila wakati natamani niweze kukiona, kwa sababu katika dunia hii kuna mengi ambayo yenye kuvutia na kupendeza, lakini uzuri wako na sura yako jinsi ulivyo, na ndio maana ikawa kila muda napenda nikiwa na jambo langu niweze kukuita sehemu kama hii, ili mradi tu niweze kukuona mpenzi wako jinsi ulivyokuwa mzuri na jinsi ulivyoumbika, mashallah. Kwa hakika ni mwanamke wa pekee ulinipendeza katika moyo wangu, na ni mwanamke ambaye ulionivutia kwa kila kitu. Hivyo kila wakati macho yangu yanatamani ya kuone tu. Unajua mpenzi wangu, tayari jambo letu limeshakamilika, na hivi karibuni tu tayari ile shughuli yetu itakuwa imeshafikia mwafaka, kwa sababu ni kitu ambacho ulikuwa unahitaji kwa muda mrefu sana, na tayari maisha yako kwa sasa hivi yanaenda kubadilika. Utaanza kuacha maisha yale ya kijijini na kwenda kuanza maisha mapya ya mjini, na kila kitu nilichokuandalia mpenzi wangu kiko pale pale. Tambua nilikuahidi mambo mengi sana, ila yote nilikuahidi tukienda mjini nitakutimizia, isipokuwa tuombe Mungu kwanza tutimize hili hapa lililoko mbele yetu, na baada ya hapo tutaenda kusherehekea maisha yetu huko mjini, mpenzi wangu.
Yaani siamini kama ili jambo leo linafikia mwisho, naenda kuolewa, naenda zangu mjini. Yaani siamini.
Unajua nilikwambia kama kiupande wangu mimi hakuna kitu chochote ambacho kinashindikana, kwa sababu tayari nilikwambia kama mimi niko na pesa na pesa yangu ndio itaweza kukamilisha mambo yote haya. Basi sawa mpenzi wangu, ni siku chache sana, kwa sababu nyumbani na majukumu mengi sana ya kufanya. Kwa hiyo wewe jaribu kuwa nyumbani, mambo mengine yote tukaendelea, tutawasiliana.
Haya, nataka niende zangu nikapike, si unajua tena pale nyumbani nikitoka mie tu hamna linalokuwa.
Nimekuelewa mpenzi wangu, na wala hamna shida, unaweza kuwa nyumbani.
Nakupenda, baki salama.
Asante, hata mimi nakupenda pia, na kuwa makini kwa unakoenda.
Usijali.
Sawa mpenzi wangu,
Kwa heri.
sawa, tutaonana.
Hai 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 hai. Kinachoendelea? Wewe mzee lako nikusudia nini wewe? Tumekubaliana vipi mimi na wewe? Kama hapa pasijengwe mpaka tupate mwafaka. Tumetoka sheha kule juzi lakini mwafaka hujapatikana kwa sababu jamaa ulikimbia wewe. Na hapa mpaka kisha kila kitu kikuta kimeka pahali pake. Leo nataka kuanza kupima. Hivyo nitafutaje mimi babu wewe? Nipe kamba.
Aha. Malizana na mzee yule pale.
Na mzee gani huyu? Mzee kweli huyu?
Vijana endeleeni kupima, achana naye huyo.
Watangaziwa nani? Nimuone mtu asogee hapa. Nimuone mtu asogee hapa. Asogee mtu hapa. Yaani mna matatizo kweli kweli nyie? Kila siku kufanya jambo hili hili.
Achana naye, endeleeni kupima huyu, achana naye huyu bwana.
Nyie mnafanya mpumbavu sio? Na kuuliza wewe, niambie kinachoendelea, tulikubaliana vipi hapa?
Mimi hajakubaliana. Hii eneo ni langu na napiga pegi hapa na najenga.
Nimuone mtu asogee hapa. Ehe, naomba muache hiyo kazi. Hivi wewe hunijui vizuri eh? Eh?
Mzee malizana na huyo ndo mwenyewe.
Mimi siogope, wewe ni size yangu. Usinifahamu eh? Hapa mimi najenga na vote utakapoamua, hebu amua.
Naamua. Wewe nafikiri
Kwanza nyinyi watu wazima bwana.
Tulieni kwanza, tulieni, tulieni.
Mzee. Mwache, wache, mwache.
Yaani niachia. Ni kwa nguvu zako bure hivi niambie.
Niachie tulia, tulia, tulia. Niachia.
Kila siku msema na watu bali hivi.
Tulia.
Watu masara sio?
Nyinyi watu wazima bwana. Haya.
Hataki kukubali huyo. Kila siku nikwambia bali neno langu msikubali kuibiwa bure.
Hapa patajengwa hapa nakwambia.
Hajengi mtu. Labda mimi nimekufa lakini mimi sikubali siku moja.
Hebu niachie mimi nikamuoneshe yule. Mimi yule size yangu.
Sasa yako wewe.
Mimi yule size yangu.
Sogea basi. Sogea basi. Hebu niache.
Ngoja mzee.
Sogea.
Nyinyi wote ni watu wazima bwana. Haya mambo yaende kiutu uzima.
Na nakwambia rafako. Halimaliziki hapa. Na nione pamejengwa hapa. Niache.
Wewe mzee wewe. Ni Mpemba nilikuwa sija kupata kesi moja lakini marai nitamalizana na wewe.
Nipe viatu vyangu hapa. Utaza kwangu mie. Nimesahau viatu vyangu. Nipe viatu vyangu. Tunataka mashindano na mie nyie. Endelee kujenga nione.
Wewe nenda nao patajengwa.
Masara hivi hivi.
Wewe nenda bwana.
Na nimuone mtu hapa anajenga hapa.
Mbavu wewe.
Mbavu mwenyewe. Niko bure hivi hivi kwa bure bure nafasi yangu. Eh. Tukubali hata siku moja.
Sasa mzee Omar tunafanyaje?
Sikilizeni vijana.
Shindo imebume.
Leo zoezi tunalisitisha, lakini kesho kama kawaida tunajenga. Msiwe na wasiwasi.
Basi haya.
Vipi baba, mbona hivyo hai hai, alafu mguu umeumia na umeondoka hapo uko vizuri?
Wewe acha tu. Alivyokusudia vote vile na mimi nataka Mzee Omari. Sikashaamua. Wacha mimi nimalize. Nimeletwa salamu hapa kama naenda kujenga kule kwa hali. Na nishafika ulijuzi kwamba sana kama siendelee kufanya chochote pale mpaka tumturie sheha. Lakini sivyo alivyofanya pale. Tena nina wasiwasi. Huyu jamaa kama sheha hajazungumza na hawa wakalishana kitu hawa. Sitegemee. Kashaanza kujenga yule. Na nilisha hapa mie pale hajengi, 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 soma hajengi. Kama mimi niko hai. Kuzuri mwa bibi bure sikubali tu mie. Sasa kama amelianzisha mimi nitalimaliza. Leo nishaenda pavuruga hapa. Kashantegua nguo hapa sasa. Lakini ninachokifanya mimi najua mwenyewe. Pale hapa jengo pale.
Ha, yamekuwa hayo baba.
Wanavyotaka wote na mimi nataka. Upo? Lazima uliamsha tutacheza wanavyotaka.
Lakini baba, chochote ambacho utakachokifanya usije ukafanya jambo la hatari kama la kuua mtu, itakuja kuwa balaa hapa kijijini.
Kwa sasa litakalotokeza lote litokezee. Lakini kama mimi sikubali katu nguvu zangu kupotea bure. So amelianzisha? Wacha nimalize. Mzee Haidari ndo mie. Mwingine yote kutoka tu. Na nakwambia usinitoke katika mudi. Hawa watu wanapotaka wote na mimi nataka. Hebu niache siku nini? Niache, niache.
Binadamu yeye amefanya mpaka amemuumiza babangu mguu kama vile. Ah, lazima nishirikiane na babangu kwa hali hii. Nikifanya masara hapa ndani nitakuja kukosa hata mtu wa kunipa idhini.
Maana naona umeniita, nimeshafika tayari, lakini unaniangalia tu. Kulikoni?
Ni kweli nimekuita na jambo moja tu nataka nizungumze na wewe, sina cha kupoteza. Hujui Aladini, we mtu mzima na mimi mtu mzima. Ifikie mwisho ya mambo, ifikie kikomo. Sijui unanisikia? Mimi unajua kama mke wa mtu mtarajiwa. Habari za kufuatiliana fuatiliana zisiwepo. Habari za kusema unatoka hapa unafuata mwanaume mwenzio, unaenda kumuongelea maneno au unapokanyaga mimi mguu na wewe upo unanifuatilia. Ukome, sitaki.
Unajua ni rahisi sana kuongea kuliko ni kutenda. Hivi unajisikia hicho unachokiongea wewe? Unajisikia hicho unachokiongea wewe?
Unajua ni gharama ngapi mimi nimeshatupa kwa sababu yako? Huyo jamaa chako hicho, kijamaa chako hicho, mpaka kuja kukuona hivyo ulivyo na uzuri wewe uliokuwa nao, mimi pia nimehusika hapo. Mimi tayari kama ni mahari unazungumza wewe, mimi tayari mbona nimeshakutolea, na leo umeamua kunitenda hivi. Kwa hiyo thamani yangu mimi ni ndogo sana sasa hivi. Hauioni thamani yangu, si ndio? Basi kuwa na huruma basi kidogo. Kumbuka mimi naye ni haso ngapi tumepitia. Mimi nimesota na wewe, nimefanya kazi za hatari, nimeenda baharini mimi usiku kutafuta kuuza roho yangu kwa sababu yako wewe. Ili mbali tu upendeze. Ati leo nakuja hapo unaniambia mimi naye basi, kwa sababu kile kijamaa chako kinachotoka mjini, si ndio? Sawa, mimi sina kitu, mimi fukara, mimi sina pesa kama yeye jamaa alizonazo, ndio maana ukaamua kuniacha. Lakini mimi naamini hapa hamna mapenzi, kwa sababu siku zote furaha hailetwi na pesa. Furaha kweli inatoka ndani ya moyo wa mtu, ikiambatana na nafsi, ndio yenye mapenzi ya kweli. Mimi naamini wewe unanipenda kwa sababu mimi sina pesa, ndio leo naamua kuniacha. Lakini sawa, hiyo ndio hukumu ambayo umeamua kunipa mimi. Lakini kama hiyo hukumu ambayo umeamua kunipa mimi, basi hakikisha chozi langu mimi ambalo linadondoka kila siku kwa sababu yako na sauti yangu hii ya unyonge, Mwenyezi Mungu ananisikia. Na naamini ipo siku atanilipia kwa hili ambalo mimi nanitendea.
Sikiliza, kama Mungu atakulipia hajakulipia hayo mimi haya ni usu. Kikubwa nimekuja kukupa ujumbe wangu, nadhani umeingia akilini mwako. Umenisikia? Alafu dua la kuku alimpati mwewe.
Penzi letu hakuna kitakachotutenganisha mpaka mwisho wa maisha. Wewe ni wangu.
Nakusikiliza.
Na nilikuwa nataka nikupigie simu lakini nikaona kwa simu itakuwa sio vizuri. Nikaamua nikufuate ili tuonane uso kwa macho.
Sasa
Unajua bwana, sisi ni ndugu. Jirani ni nyumba 40. Na mimi hata nyumba 10 hatufiki. Kwa kilichotokea nikaona sina budi ila nije hapa tu nikuombe radhi ili tusafiane nia. Kuna leo na kesho. Mara tukakufa hafla, hamjasameheana. Huko tuendako ndio shida. Sasa nikaona si vyema, bora mimi nije tuombane radhi au nikuombe radhi ili liishie hapa hapa.
hivi kwani tushagombana mimi na wewe?
Mzee Dari, mimi na tumegombana, tumepigana mpaka kuamuliwa. Kisa ni shamba tu. Lakini sasa naona watu wazima haifai mambo haya. Na sisi kijiji tukijiji kimoja hapa sisi. Mimi nataka wewe ufe nikuzike au mimi nife unizike. Sasa tukiendelea na chuki hizi nani atamzika mwenzake?
Kwa hiyo umemaanisha kwamba ile mizozo yote kwa tukigombana kila siku pale kuhusu masuala ya viwanja, masuala ya mipaka ishamalizika na tumekubaliana pale ambapo tumekubaliana.
Na ndilo nilokufuatilia hapa. Mimi nimekuja hapa kukuambia ile sehemu bwana, mimi nishakuachia, chukua sehemu yako na chukua sehemu yangu ili Tuendelee na shughuli zetu. Nilimopita mie ndio nitakamojenga, na ulimopita wewe ndio nitakamokuachia nafasi yako.
Haya, sasa hapa ndo nakujua yule Sheikh Omar kwa kimjua zamani hapa. Kwa sababu najua sisi tunakotoka tunatoka mbali. Tumefanya mengi. Kisa kama madogo dogo kama haya tena hayatako hatupendezi kwa wazima kwa kweli. Tuko majirani wema kabisa kabisa. Chake chako chako changu changu changu, yani kwenda vizuri kabisa. Lakini nashangaa tunafika katikati paka haribika kwa tafulani tupa tufahamiani. Mpaka mwenyewe nikashangaa hasa. Mimi nikupongeze tu kwa hilo. Kwa kweli sasa umeamua kidume hasa. Kwamba sasa umerudi kule kwenye asili yetu. Kama kijiji watu wote wanakuwa pale basi shughuli zao ni moja. Ukoo ni mmoja. Jadi zao ni moja. Kwa hiyo unachokifanya pale siku zote mtaka vipi mfanye kama ni ndugu. Kwa hivyo ile mambo ya migomvi migomvi kwamba haina haisaidi kitu ile. Haina maana hata kidogo kwa kweli. Sasa mazalo umeleta na hilo, wallahi mimi nikupongeze kwa kweli.
Ni kweli
Kwa sababu ardhi jamaa hapa tupita tu hapa. Na mwisho wa siku inakukubana tu hiyo ardhi. Haina faida yote ya kupapurana kila siku.
nilifikiria hilo na ndio maana nikakufuata.
Asante sana.
Unajua ibilisi popote hupita. Na ibilisi la alishindwa ni watoto tu.
Basi.
Lakini sisi hatumuwezi. Kwa hiyo aliingia tu hafla. Lakini sasa tumuepuke huyu ibilisi.
Asante. Mimi niko radhi kabisa na hilo.
Sasa na wasiwasi.
Kabisa kabisa. Fi dunia wal akhirah.
Inshallah bwana.
Fuke tufuke fuke huko yote Mungu ajalie pepo shambani mashaka shaka kwa inshallah.
Amina, amina.
Asante sana.
Okay, asante sana.
Mimi furahi kwa hilo.
Kwa hiyo ni hivyo tu bwana.
Karibu tena inshallah.
Okay, asante bwana.
Kila kitu sasa utakuwa na shida zako wewe nione tu hapa.
Asante sana bwana.
Bismillah.
Haya bwana.
Asante bwana.
Okay bwana, sawa sawa.
Karibu sana. Mashallah.
Sasa moyo wangu umejaa maswali tu, simupokei vizingizio vingi, umenibadilisha ghafla bila sababu. Nilihisi kuna kitu, moyo kaumia, lakini sikutaka kuamini ukweli.